Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa kabisa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 15 ilipoishia. Kwa vile kazi ya kutoa mzigo nje nyepesi, toeni wenyewe na mimi nitakuwa kama sikusikia chochote. Kwa herini. Baba yako baada ya kusema vile aliondoka na kuwaacha waendelee na kikao chao. Lakini kabla hajatoka nje, Joseph alimuita, aligeuka na kurudi. Ndugu yetu, hili ni suala la kukasirika, bali kuelewana. Pesa yenyewe hatujaipata, tunaingiaje tamaa ya kugawana au mmoja kuonekana hana msaada? Mimi nina imani Hanzuruni ndiye mtu muhimu sana, kwa vile bila yeye huu mzigo utabakia ndani. Hivyo basi, mimi naona kila atakayehusika atapata sawa na wenzake. Mimi namuunga mkono Jose. Siku zote haramu ikiingia dhuluma mwisho wake huwa mbaya. Sawa basi, nisameheni kwa kauli iliyomkwaza Bwana Hanzuruni. Kwa pamoja tumekubaliana mzigo ukitoka na kuuzika basi tutagawana sawa. Balize aliomba radhi. Nina imani wengi mnaamini kazi yangu ni ndogo, lakini mnasahau kama nikikamatwa hakuna kati yenu atakayejitokeza kuwa anahusika na mzigo. Kwa hiyo msala wote utaangukia mimi na kufukuzwa kazi na kufungwa. Hanzuruni, tumekuelewa vizuri. Kwa hiyo upo tayari kuifanya kazi hiyo? Mzigo unatakiwa kutoka lini? Mteja yuko tayari hata leo, tukifikisha tu tunapewa chetu, tunagawana, kila mmoja anakufa na chake. Basi nipeni muda, kesho jioni nitawapa jibu. Hanzuruni, mchuzi wa mbwa unywa wa moto. Unamaanisha nini? Nilitegemea utasema kesho tuutoe mzigo kuliko kusubiri jibu ambalo nalo linaweza kuongeza muda wa biashara. Ungejua thamani ya mzigo ungesema hata sasa hivi tuondoke kwenda kufanya biashara. Jambo linahitaji mpangilio. Kwa vile mmenishtukiza, lazima nijue nitatokaje bila kutiliwa wasiwasi. Pia ruhusa yangu nitaiombaje? Kama mngesubiri mpaka Ijumaa, nina safari ya Arusha, kulikuwa hakuna tatizo. Kaka, mnunuzi ametupa mpaka kesho, kesho kutwa. Tusipofikisha mzigo itatubidi tusubiri miezi mitatu, kwa vile anaondoka siku inayofuata toka tarehe aliyotupa na pesa ipo, Samueli alisisitiza. Sawa, naomba tukutane saa 2 usiku kwa majibu yote. Hakuna tatizo, tunakutegemea. Hapana, tunategemeana. Waliagana na baba yako kurudi nyumbani ambako alieleza yote, kisha alitaka maoni yangu, nitamshukuru, nitamshauri nini? Nilimueleza. Mume wangu, ukiona wenzako wanavuka kwenye maji yenye kina kirefu, nawe vuka. Ukisubiri apungue utachelewa. Ukiogopa kufa, wapo wanaokufa usingizini. Lakini nikishikwa itakuwaje? Ukiwaza hayo mume wangu, huwezi kupata maendeleo. Kuna kipindi unatakiwa kupita njia ngumu ili kuyafikia mafanikio. Mpaka ukishirikisha wamekwama. Malizia panapotakiwa, mengine wachie Mungu. Kila jambo kuja na sababu yake. Maneno yangu yalimtia ujasiri baba yako na kukubali kuifanya kazi ile ya hatari. Jioni alipokutana nao, aliwaeleza amekubali. Sasa kila kitu kimekamilika. Najua utajiuliza tutatokaje. Ni hivi, kila kitu kimeratibiwa kisayansi. Kuna kitu kingine tunaomba msaada wako. Kipi hicho? Tunaomba tuishirikishe familia yako. Kivipi? Baba yako alishtuka. Kesho jioni tutamchukua mwanao kama mgonjwa na kumwaisha hospitali ya kambini, kisha atapewa rufaa ya Mount Meru. Hivyo tutatumia gari yako kupita getini. Mtatumia gari langu vipi ikiwa gari la wagonjwa lipo? Hiyo kazi tuachie sisi. Kila kitu kimeratibiwa na kuratibika. Tungeweza kutumia gari la wagonjwa la mgodini ambalo mara nyingi linakuwa bize tofauti na lako.
Pia wewe kutoka muda wowote tofauti na gari hili. Basi itabidi nimshawishi mke wangu, naye akishiriki atakuwa na mgao wake? Baba yako aliuliza. Kwa vile mtakuwa familia moja, mgao wako utawapa na wenzako huo huo, Balize alisema. Hapana, tutakuwa hatumtendei haki, kila atakayeshiriki lazima apate kifuta jasho. Mke na mtoto watapata milioni 100, Mabula alichangia. Hizo ni nyingi. Balize aliona pesa tutakayopewa ni nyingi sana. Hebu tuondoe tamaa, kila atakayeshiriki apewe haki yake. Kama hivyo basi mmoja wetu amtoe mkewe na mtoto ili apate yeye. Walikubaliana kutupa mimi na wewe milioni 100. Alipokuja kuniambia nilikubaliana naye. Siku iliyofuata mwanao nilikupeleka hospitali ya kampuni ambayo ilionekana ugonjwa ule ni mkubwa, hivyo tulipewa rufaa ya kwenda hospitali ya Mount Meru Arusha. Gari la kampuni ajabu siku ile lilikuwepo, lakini lilikuwa bovu baada ya kuharibiwa kwa makusudi, hivyo ilibidi litumike gari la baba yako. Gari baada ya kutubeba lilitoka getini na kukaguliwa kiuongo na ukweli na kutoka nje. Ilionyesha mpango uliopangwa ukapangika na kutekelezeka kila hatua. Baada ya kuvuka geti na kwenda umbali wa mita 300, wote walishangilia kama limefungwa goli la ushindi dakika za lala salama. Umaskini bye bye, alisema Balize. Baada ya safari fupi lilikuja gari lingine aina ya Toyota V8. Kwa vile kila kitu kiliratibiwa kimpangilio, kuna mtu alirudisha gari la kampuni na sisi kuingia kwenye gari lile, na safari ambayo sikujua tunakwenda wapi ilianza mara moja. Tulitembea kwa saa 4 kisha gari lilisimama sehemu ambayo sikujua ni wapi. Waliteremka watu wanne kwenye gari, tukabakia watu wanne, mimi, wewe, baba yako, Mabula na dereva wa gari. Sikujua wameshuka pale kufanya nini, lakini nilitulia. Tulikuwa ndani ya gari kama mzigo. Gari lilisimama pale kwa nusu saa, kisha alirudi Josefu peke yake na kusema, Mabula, nifuate. Mabula bila kusema chochote aliteremka kwenye gari na kumfuata kwa kutokomea kwenye kiza. Sikutaka kuuliza chochote kwa vile baba yako alikuwa kimya muda wote kuonyesha alikuwa akijua kilichokuwa kikiendelea. Baada ya muda walirudi wote watano na safari iliendelea. Gari lilitembea kwa saa 4 mpaka tulipokelewa jiji lenye mataa kama maua na kuelezwa tumefika Dar es Salaam. Ulikuwa mji uliokuwa ukivutia taa zilizokuwa zikiwaka usiku na kuonekana kama maua kwenye bustani. Tulifika kwenye hoteli moja kubwa ambako tulikula na kulala mpaka siku ya pili ambako tulipumzika, na wakati huo baba yako alikuwa ametoka na wenzake baada ya kufungua kinywa na kutuacha wawili, mimi na wewe. Siku hiyo hawakurudi mapema, walirudi saa 2 usiku. Baba yako alirudi akiwa mtu mwenye hasira, kitu kilichonishtua sana na kutaka kujua kulikoni kuwa kwenye hali ile. Vipi tena mume wangu, mbona hivyo? Unajua Balize anajifanya anajua. Kwa sababu gani? Kumbe kukubali kule ilikuwa zuga tu, kumbe lao ni moja. Lao moja unamaanisha nini? Kumbe walipanga baada ya kuuza wanipe mgao mdogo tofauti na makubaliano yetu. Kwani mmeuza tayari? Ndiyo, na pesa imetoka. Wewe wamekupa kiasi gani? Katika bilioni 4 na milioni 600, mimi wamenipa milioni 100 na wewe milioni 50. Zipo wapi hizo pesa? Nimewaachia. Naanzaje kuchukua kiasi kidogo kama kile? He, mbona kidogo sana, bora wangekupa hata milioni 400. Mke wangu, hata wangenipa milioni 500 nisingekubali. Da, wamenichanganya. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwani kila mmoja alitakiwa kupata kiasi gani? Milioni 700 halafu Nitakazobaki nazo baada ya kila mmoja kupata milioni 700, wapewe washirika, wewe na mtoto milioni 120. Nyingine wapewe walinzi wa getini, daktari na watu waliofanikisha mchongo huu. Jamani, katika milioni 700 wanakupa 100? Wewe waache, hawanijui, watajuta kunifahamu. Sasa mume wangu utafanya nini? Wao si wamemwaga mboga, mimi nitamwaga ugali. Utafanyaje? Kesho tunarudi Mererani na kwenda kueleza kila kitu. Nipo tayari kufungwa, lakini wote tukose. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, nilichowaza sicho kilichotokea. We tulia, kesho tupande basi la kwanza tuwahi kazini kabla sijatafutwa. Kwa hiyo umewaambiaje? Nimewaambia wao wamenigeuka, nami sina budi kutimiza nilichowaahidi pindi wakinigeuka. Mume wangu, kwa sasa siwezi kukushauri lolote, fanya unaloliona lipo sawa. Nilikubaliana na baba yako turudi machimboni kesho alfajiri. Usiku wa manane wa siku ile ulikuwa usiku ambao hautonitoka akilini mwangu mpaka udongo utakapomeza mwili wangu. Nikiwa nimelala, nilishtushwa na sauti watu wakigombana. Nilikuta baba yako akigombana na Balize ambaye alikuwa ameshikilia kisu kikubwa mkononi. Nilipoangalia vizuri, niliona majeraha mwilini kwa baba yako, huku Balize akijinadi kwa sauti, tulikuahidi ukitoa siri hii lazima leo ufe. Unaweza kufuatilia hadithi hii kupitia tovuti ya Mwananchi, pia Mwananchi Digital katika mtandao wetu wa YouTube. Itaendelea tena Ijumaa. Ni mimi msimuliaji wako Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.